Hongera kwa matokeo kwanza.
Asante.
Umeyapokeaje matokeo haya pengine?
Matokeo mazuri, wana Simba leo wamefurahi.
Ehe.
Lakini niwaombe tu wana Simba tuendelee na umoja, tukishinda tufurahi kama hivi, na tukishindwa ujue, tujue ndo mchezo, lakini tunaposhindwa usiseme oh, Mangungu Mangungu Mangungu.
Tumeshinda wote. Ndio. Ndio.
Sasa leo bwana siwaoni watu wanamshangilia Mangungu oye, basi mimi nasema Mangungu oye.
Ehe.
Okay. Tuvusha pointi 3 tumepata, na juzi pia tumepata pointi 3 kwenye ligi yetu.
Ya, kabisa. Ya.
Kwa hiyo kwenye mpira kuna matokeo, tunapofanya vibaya tujitathmini, tuende vizuri ili tuweze kushinda, lakini tukishinda msishambulie uongozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nazungumza kama mwanachama hapa, sizungumzi kama mjumbe wa bodi, na mimi ni mwanachama halisi mwenye kadi halali na mlipa ada ya wanachama kwa wakati na mkereketwa, kwamba tunaposhindwa tukae kwa pamoja, ndio mpira ulivyo.
Ndio. Na mkereketwa. Ndio. Mkishindwa mmeshindwa timu na mkipoteza ndio.
Tukishindwa tumeshindwa wote na wanachama tumeshindwa, na tukipoteza, tukishinda timu ya tukishindwa watu maandamano, Mangungu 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 atoke.
Ndio.
Bwana leo amufurahi Mangungu, tumeshinda.
Ndio.
Tusiwe wanafiki, si wanachama.
Magoli mawili, lakini vipi nafasi ya robo fainali unaionaje? Ipo?
Ipo, ndio mchezo.
Ndio.
Ndio mchezo. Wengine wajumbe wa bodi hao.
Naam, naam, asante.
Moja bwana.
Naanza kwako mzee wangu.
Kabisa nakula rafiki yangu.
Usijali. Sasa hizi. Hongera kwa magoli haya mawili. Pengine unaionaje Simba hivi sasa?
Tena mtoto wa Kariakoo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata ushindi pointi 3 muhimu ambazo tumezipigania.
Ndio. Yeah.
Kila mmoja kaona tulivyopigana, jasho na damu tumepambana mpaka kuzipata pointi 3.
Ya jasho na damu. Yeah. Kabisa.
Sio rahisi dhidi ya Wydad.
Sure. Yeah.
Wydad ambaye anatafuta nini?
Anatafuta ndio.
Anatafuta matokeo. Umeelewa?
Ndio.
Wydad hajawahi kupoteza muda hapa kutafuta pointi 3.
Ndio.
Kwa hiyo tumepambana na timu ngumu, lakini wachezaji wetu wameweka kila kitu 100%.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku ya mwisho tumepata matokeo. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Kwa namna timu inavyocheza imebadilika sana, sio Simba ile ya nyuma. Unaiona Simba pengine kufika hatua ya robo fainali?
Inshallah. Inshallah. Tumekuwa tukifika robo finali, wala sio hadithi kwa Simba. Kufika robo finali ni kawaida. Lakini safari hii imekuwa tusichanga karata zetu vizuri kwa sababu kundi letu limekuwa gumu, kila mmoja anapambana, lakini naamini kwa uwezo wake Allah inshallah tutafika robo finali.
Yeah. Timu imebadilika sana kuanzia nyuma mpaka mbele. Hapa nazungumzia kwa Ayubu. Mwanzoni alivyoanza watu walizungumza wakasema kama amemdharau hivi, lakini safari hii Ayubu ameonyesha makubwa sana. Lakini pia Onana hakuwa sehemu ya watu ambao wakimzungumzia kwa vizuri, lakini naye ameonyesha mabadiliko makubwa. Kwa usajili huu vipi?